Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani. Sio saluni kutengeneza nywele, wala sio kwenye mabanda ya mipira. Sisi kule kuna mabanda ya mipira, yaani watu wamepukutika mpaka basi wanaelekea huko na wachungaji. Bahati nzuri mimi sina hobi hiyo. Mpaka washirika wengine wanalalamika, wanasema mchungaji ni wewe tu tukuonagi senta kwenye mabanda ya video. Nikasema tangu zamani sina hobi hiyo mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma maandiko ya ujumbe wa Bwana katika vitabu viwili tofauti. Kimoja kiko ndani ya Agano Jipya, kimoja kiko ndani ya Agano la Kale. Kitabu tutachoanza kusoma ni kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Msomaji aandae pia Injili ya Luka sura ya kwanza. Hayo maeneo lipo neno la Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Halizungumzi Pasaka. Mimi namshangaa Mungu. Nimekuwa nikidadisi sana moyoni mwangu labda nipate ujumbe unaohusiana na Pasaka, lakini sipati. Basi siwezi kukulazimisha. Ile sideni jua watu wote tuliopo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza sura ya 18, nisomee kuanzia mstari ule wa 30 mpaka 39.
30 mpaka 39.
Soma.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Naomba urudie huo mstari maana ndio una title yetu.
Tarudia Wafalme wa Kwanza sura ya 18, nitarudia kuanzia mstari wa 30. Inasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana. Sikia, madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, wakayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Amen.
39 umefika.
Nimefika 36.
Na 9.
Oh. Falme, nitaendelea sura ya 18 mstari.
Unisikie. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudia wewe. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni, Na mawe na mavumbi, kayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Luka 1:16 na 17.
16 na 17, Luka 1, Biblia inasema 16, 17, kitabu cha Luka Mtakatifu. Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Amen.
Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliyepo, uliyekuwako, uishie milele, uliyepo tangu vizazi na vizazi, unadumu kwa kuaminiwa, kwa sababu ahadi zako Mungu wetu ni amina na kweli. Na sasa Kristo, kwa neno lako e Bwana, naenda kusema na kanisa lako, naenda kusema na watu wako, naenda kusema na kila mmoja, kwa sababu hakuna aliyefichika machoni pako. Wote tu tupo na tuko uwazi machoni pako e Bwana. Mungu wa mbingu na nchi, kalithibitishe, katimize makusudi ya mapenzi yako, kanong'one na kusema nasi kwa namna ile uonayo vyema kwamba tutaelewa na kupokea. Naam, likaleta uzima neno lako, naam, likaleta uponyaji katika nafsi, katika roho na katika mwili. Baba, watu wako Mungu tunakuhitaji wewe, nami nikiwa chombo tu mtumwa wako, naposimama kunena, e Bwana, nisikizishe kanuni na taratibu ya usemi wa kueleweka, ili niweze kunena kwa kinywa hiki Baba, kwa mapenzi yako, kwa kuwa ni wewe Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndiye unenaye na kutoa tafsiri katika mafumbo yote Baba, katika jina la Yesu, amen. Kutengeneza madhabahu iliyovunjwa, huo ndio ujumbe. Kutengeneza madhabahu iliyovunjwa, huo ndio ujumbe. Tengeneza madhabahu iliyovunjwa. Kutengeneza madhabahu iliyovunjwa. Na mimi umeshaandika, na kwa kuwa tumesoma, basi mimi niendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu uwepo uitikie mtu wa Mungu, kwa sababu umesema ya kwamba naweza nisitumie muda mrefu sana au la nikatumia muda mrefu, lakini kumbuka sitavuka muda ulionipa, ijapokuwa mwingine nimeutumia kwa shuhuda, sitavuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Mungu, hizi ni habari tunazozifahamu sana za Eliya. Huu ulikuwa ni wakati wa hatari sana kwa taifa la Israeli, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa hatari kivipi? Ni kwa sababu ulikuwa utawala wa mtu mwabudu miungu aliyekuwa anaitwa Mfalme Ahabu na mke wake Yezebeli. Kwa wasomaji wanaelewa mambo haya. Sasa kwa sababu hiyo, yule mfalme alipotawala, na yeye ndiye kiongozi wa kuabudu miungu, taifa zima la Israeli lilikengeuka likamwacha Mungu, lilikengeuka likatengeneza madhabahu za miungu feki, miungu bandia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Basi taifa zima likaingia kwenye uharibifu.
Ikaingia kwenye uasi, ikaingia kwenye uchafu wa kila aina wa kiibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye yeye ni Mungu wa wakati. Sema ni Mungu wa wakati. Mungu wa wakati. Ulipofika wakati wa kulikumbuka taifa lake, aliinua mtumishi. Tena ukisoma mimi sijui, labda wazee watatusaidia. Anaanzia tu pale sura ya 17. Haionyeshi historia ya kuzaliwa kwake, anasema tu Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi. Alizaliwa na nani, ni wa kabila gani, hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akamuinua Eliya katika utumishi wake. Ukafika wakati Mungu sasa akataka afanye jambo kwa ajili ya taifa la Israeli, ili watu hawa ambao wameharibiwa mioyo yao, haleluya, haleluya, wameharibiwa mioyo yao, wameharibiwa fikra zao, zimeamini uongo wa shetani, zimeamini uharibifu, zimeamini sanamu. Lakini Mungu alipoona umefika wakati, akamtuma Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii maiki naona kama natumia nguvu. Jana niliumia sana maana sijui ndio kiwango chake, basi Mungu awe mvumilivu. Bwana Yesu hapa. Usiende mbali sana. Sika haribu masikio ya watu. Yeah, haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ulipofika wakati ukawekwa mpambano, maana Mungu anataka asimame. Haleluya. Ukawekwa mpambano, na kwa mujibu wa maandiko tuliyoyasoma yanaonyesha wafuasi wa Baali walikuwa ni wengi. Robo tatu ya taifa ilikuwa imefuata imani hiyo, imefuata ibada hizo. Lakini sasa maandiko yanatuambia wakati huo Eliya akafanya surprise, kwa sababu analo neno la Bwana, anajua kinachoenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema tutengeneze madhabahu, Mungu yule ajibuye kwa moto, huyo ndiyo awe Mungu kwa taifa la Israeli. Wakasema huo mchezo mbona ndio wenyewe? Haleluya, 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 haleluya. Mimi nataka akili yako isiende mbali. Unajua tuko kipindi cha sikukuu. Sikukuu ina mambo mengi mazuri na mabaya. Unaweza ukaanza kufikiria kwamba lo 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 lo, hapa sasa nilikuwa nataka nile sato leo, sijui nitazikuta dukani. Sisi tunahubiri, wewe unawaza sato za dukani, itakuwa nayo umeibiwa, na sisi hatutaki uibiwe. Asubuhi tulijifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watu manabii wa Baali tena kwa idadi wanasema 400 na kitu, 450, wakasema sasa tunataka tukakomeshe haka kalokole kanakojifanya kenyewe Mungu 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 Mungu. We hata mfalme mwenyewe anaabudu Mungu huyo, kenyewe kanaabudu Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tutengeneze madhabahu moja tu, wala sio kila mmoja na ya kwake, hiyo hiyo moja. Ngoja nikwambie, unajua sisi watu wa Mungu tuliokoka, ndani yetu kuna madhabahu ya Roho Mtakatifu. Sijui kama mnalielewa hilo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi ni hekalu. Sasa kuna hekalu ambalo halina madhabahu ndani. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati huo tayari Eliya akiwa amejipanga, anaendelea kusikiliza Mungu anachomuongoza, maana anajua sasa ndio wakati wa Mungu kufanya mambo mazuri kwa taifa hili. Walipoendelea akasema ya kwamba sasa kwa kuwa nyinyi ndio wengi, anzeni kutoa sadaka, maana hakuna Mungu asiyependa sadaka. Hata Baali anapenda sadaka, hata Mungu wa mbinguni anapenda sadaka, kwa sababu sadaka inamuunganisha mtu na Mungu. Sadaka inatengeneza uhusiano kati ya mtu na anayeitoa na kwa huyo Mungu anayemtolea. Anzeni kutoa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo jamaa wakaanza kuita Mungu wao aitike ili ashuke kama walivyopeana kiapo, ashuke kwa ishara ya moto. Maandiko yanaongelea mambo mengi kwamba wakajikatakata na nyembe, lakini bado hakuna aliyeweza kusema ndio, au aliyeweza kusema mnasemaje, au aliyekohoa hayupo, kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilizungumza habari za Eliya, maana ndizo zinazotufundisha sana. Anasema ilipofika wakati wa dhabihu ya jioni, Eliya mtu wa Mungu akaitengeneza madhabahu iliyovunjika. Ndio ujumbe wetu. Akaitengeneza madhabahu iliyovunjika. Alipoitengeneza akatoa taratibu zile ambazo Roho wa Mungu alikuwa amemuongoza, zikafanyika. Eliya akasimama akasema, Ee Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu, hapana mwingine, na mimi nimesimama kwa neno lako ili uwageuze watu hawa wakurudie wewe. Bwana Yesu asifiwe. No. Mungu wa mbingu na nchi wapendwa, anataka madhabahu itengenezwe. Na mimi nataka nikukumbushe jambo hili. Wewe ni hekalu la Bwana. Sema mimi ni hekalu la Bwana. Bwana anataka afanye ibada huko ndani, maana wewe ni wa thamani. Sehemu nyingine maandiko yanasema sisi ni nyumba ya Roho, tumejengwa na Kristo. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu hakae tu kama vile mimi na wewe tunavyokaa kwenye majumba yetu, la hasha. Anakaa kwa ajili. Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake habari za Roho Mtakatifu, akasema kwamba yeye atanitukuza mimi, yeye atawapasha habari, yeye atawaambia hata yale mlioyasahau ninyi, yaani atawakumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu anataka afanye hayo mambo ndani mwetu, lakini tambua kuna madhabahu. Sasa basi, wakati mwingine katika maisha yetu, wakati mwingine kanisa kama kanisa, kwa namna moja au nyingine, ile madhabahu ndani ya maisha ya mtu wa Mungu aliyeokoka imevunjwa, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wakati tunasherehekea Pasaka wetu Kristo, kuenzi siku iliyopita tangu miaka na miaka, Mungu bado ana kitu cha kukukumbusha. Mungu bado ana kitu cha kukuonya kwamba ni wakati wa kutengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjwa na Baali, iliyovunjwa na shughuli, iliyovunjwa na misukosuko, iliyovunjwa na kukata tamaa, iliyovunjwa na kuvunjika moyo, iliyovunjwa na shida ile iliyokutesa. Lakini Bwana anataka ashuke kama Bwana ili ijulikane, akili yako ijue, ndugu zako wajue, jamaa zako wajue, jirani zako wajue, hadi wafike mahali waseme huyu mtu ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza madhabahu. Tengeneza madhabahu. Tulipokuwa tunaendelea na semina, kwa wale ambao hawakubahatika kufika tangu siku ya kwanza, somo kuu lilikuwa limebeba ujumbe kwamba kutambua nguvu na mamlaka tuliyopewa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona mambo mengi, lakini tukafikia hatua kuona sababu zinazofanya watu wengi ile mamlaka tuliyopewa na Kristo isifanye kazi. Tuliona mambo kama matatu mpaka hapa tulipofikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu, Mungu yule yule aliyesimama na Eliya kumtumia kwa ajili ya taifa, ili taifa ligeuzwe, ili taifa ligeuzwe mioyo, Baali, mioyo iache miungu bandia, mioyo iache sanamu na vinyago, ili imuweke Mungu. Mungu yule yule hata sasa yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Unajua nikirudia rudia sio kwamba nafanya mbwembwe, nataka kila mmoja aelekeze mawazo. Mimi nimekwambia ni mwalimu kihuduma na ninamshukuru Mungu tangu niko hapa. Kwa wale wanaonijua wanajua, hata Roya nimefika bado Mungu amenipa kibali. Kila mwaka nafanya semina Christmas, Pasaka, hiyo neema Mungu amenipa. Christmas tu nilikuwa pale Piagula na Mungu alionekana kwa namna ya ajabu. Hata mimi nilishangaa nikasema Mungu huyu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninatambua sana vizuri, nikiangalia yule nasema yule kimawazo yawezekana ameondoka yule. Sasa nimrudisheni, ninaweza nikasema haleluya hata mara 20 mpaka wewe utashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ni wakati ambao Mungu anataka madhabahu itengenezwe. Na mimi Bwana ameniita, amenileta hapa, yawezekana kwa ajili ya mtu mmoja wa thamani. Yawezekana. Yawezekana kwa watu 10 wa thamani mahali hapa. Yawezekana. Yawezekana kwa kundi lote lililopo hapa. Yawezekana. Lakini tengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana madhabahu ya maombi imevunjwa. Hapa tukiwa wa kweli, bahati tunamjua huyu mzee ni mwombaji, lakini tukiulizana hapa nani anayeweza kaiga roho ya huyu mzee kuomba, unaweza ukashangaa wengine wasionekane hapa. Tambua hiyo madhabahu ya maombi ilishavunjwa. Yawezekana imevunjwa na Mungu anaitwa shughuli, maana naye ni Mungu. Mwingine anajiuliza Mungu kivipi? Maandiko yanasema hivi, usiabudu miungu mingine. Anaposema miungu, chochote kitakachochukua nafasi ya Mungu ndani mwako, kwako hicho kimegeuka kuwa nani? Kwa Mungu. Sasa hata shughuli inaweza ikageuka kuwa Mungu kwako, maana kila wakati shughuli, hata mahali ambapo hapastahili kuitaja shughuli unaitaja, hapo kamekuwa kama Mungu kwako. Naweza usinielewe, lakini wapo walimu wengine Mungu atawatumia, utaelewa vizuri tu. Yawezekana kwa namna moja au nyingine madhabahu ya maombi imevunjwa, labda kwa roho ya kukata tamaa, labda kwa roho fulani fulani, au labda nguvu fulani ambayo imeachiliwa kwa kanisa. Lakini ashukuriwe Bwana aliyesimama na Eliya. Yupo Mungu anasimama na mimi kusema mbele yako kwamba ijulikane ya kwamba yupo Mungu ambaye anashuka anatengeneza mambo makubwa ili watu wamrudie Bwana. Hilo ndio lengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kwenye Injili ya Yohana, ya Luka. Hizi zilikuwa ni habari za Yohana. Malaika alikuwa analeta habari kwa kazi anayoijia Yohana. Akasema yeye atawageuza mioyo ya baba wawageukie watoto na kumwandalia Bwana watu waliotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usifikiri hizi huduma ziliishia kwa kina Yohana tu, hata wakina Amos na wengine na wengine wapo kwa ajili ya kazi maalum ambayo Bwana atawatumia ili kugeuza mioyo ya watu iliyokumbwa, iliyoharibiwa, nia za watu, imani za watu, mwenendo wa watu ulioharibiwa, ili umgeukie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho Mungu anataka kwa wakati tulio nao. Juzi, sijui juzi, sikumbuki kama ni juzi au jana, niliwaambia wapendwa, tuna wakati mgumu kanisa. Zaidi nyinyi watu wa Dar es Salaam tunawahurumia sisi tunapoangalia angalau kidogo tu kwa mambo yanayoendelea Dar es Salaam, tunawahurumia kwa sababu udanganyifu umekuwa mwingi mno. Mtu akikurupuka Na vya kwake tunavyovijua yeye anatenge. Nilikuwa naangalia hizi ngazi sasa, vipi hizi ngazi, lakini nikagundua kumbe ni za vikapu vya sadaka. Mtu anatengeneza ni ugali mkubwa, wanaliita mkate, si mkate, keki, na watu wanatoa hela nyingi kwamba hii keki ina uzima. Wana wa Mungu, tuelimike. Huyo ni Baali amekamata ulimwengu kugeuza mioyo ya watu isimwelekee Mungu. Nakwambia kweli, hata kama umeenda huko, lakini utambue hiyo ndio kweli. Tunalo jina moja tu tulilokabidhiwa sisi, sio mkate, wala sio mdogo wake mkate, wala sio maji, wala sio ndugu yake maji, wala sio mafuta. Tunalo jina, hilo ndio agizo la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Hilo ndio agizo la Yesu, sivyo vitu vingine. Hivyo vitu vingine vyote ujue hapo, weka alama ya kuuliza, hivi kuna nini? Haijalishi kitatokea unachokitaka, hiyo sio sababu. Maana hilo onyo Mungu alitoa tangu za Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Alisema ndugu yako kikwambia, hata kama ataota ndoto ikatimia kweli, lakini maadamu haiambatani na neno la agizo la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huu ni wakati ambao Mungu anataka kujiandalia kanisa lake. Wale watakaosikia, watakayekubali wageuke, maana udanganyifu umekithiri, maana uongo umekithiri, watu wameanza kufuata vitu vitu vitu. Na ukiangalia hata siku moja tulikuwa maeneo fulani, eti mwanamke akasema ya kwamba tena hapa tu kwenu hapa hapo wapi, nikatembelea sita hapo, sio sita sio ngapi, eti nikaona mjusi huyo jamani, hivi si katuni vya kitoto hivi. Nikaona mjusi, nikampiga picha, nilipomwagia maji ya baraka, mjusi nikaona anabadilika. Hivi jamani, na wewe upo? Church of God, na wewe upo? Kuna mwingine yawezekana hako karoho kalimkwama, anasema kwani mbona hata huko watu wanapona? Hata kwa mpiga manyanga na huko anacheza uchi wanaponaga. Kupona sio solution. Angalia source ya uponyaji. Na hakuna kitu kibaya. Ngoja nikwambie, maana nimepewa uhuru wa kusema. Shetani siku zote kama atakupatia kitu kitokacho kwake, ujue wewe unajiuza mzima mzima, kuanzia roho yako, nafsi yako na mwili wako, unakuwa himaya yake. Si umepata uponyaji utakuwa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa ifike mahali mioyo yetu igeuke, imgeukie Bwana. Maandiko yanatuambia kwamba moto uliposhuka, haleluya, moto uliposhuka, watu wote walipoona wakasema Bwana ndiye Mungu. Hata wale walikuwa wanasema Bwana siye Mungu, bali ndiye Mungu. Lakini baada ya Mungu kushuka mwenyewe, na hata sasa bado wakati wa Bwana kushuka mwenyewe, anashuka mwenyewe. Kuna neno nilipewa jana usiku wa juzi, mzee, nikwambia hivi, juzi jana, nakwambia kwa neno la Bwana linakutimia. Umefika wakati wa kutetea kanisa lake hapa Church of God, hapa hapa hapa. Sasa mnaabudu mpaka viti vinabaki, subirini muone. Kwa wale wenye kumbukumbu, siku moja watakumbuka kwamba Mtanzania mwenzetu mmoja alituambia, ni kweli tunaona. Maana wengine huwa hawaamini mpaka waone. Nao tunao na hatuwezi kuwakataa, ni ndugu zetu, tena nao hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika wakati Mungu anataka ageuze mioyo ya wa Church of God. Leo sio Waisraeli, wa Church of God ambao walifika mahali na abudu kama haelewi. Nikasikitishwa kwaya yangu ya matendo, kwaya tendo, kwaya Tendo kwaya, tupungiane mikono Matendo Kwaya. Mimi leo nilifikiri leo yani nitacheza hata step sijajifunza, lakini nitacheza kwa sababu watanibariki. Lakini nimeshangaa pambio. Nikasema sasa na mimi niimbe pambio, na mimi niimbe pambio. Simama tuimbe pambio, wajue kwamba na mimi pambio naweza. Simama, sikutanii, simama tu. Sisi tumezoea hata makofi, yanawezekana hata makofi, piga makofi. Mimi ni chombo cha Bwana, ndani yangu kuna mali. Mimi ni chombo, oh, ndani yangu kuna mali. Oh, wewe ni chombo cha Yesu, oh, ndani yako kuna mali. Imba ni chombo, oh, ni chombo cha Bwana, ndani yangu. Haleluya! Wewe Matendo kwa nitishia na pambio, kwani mimi siwezi? Tukae, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anania akaambiwa, nenda tu, kwa sababu huyu nimemfanya kuwa chombo changu kiteule. Isaya naye 41 pale mstari wa 16 kama sikosei, akasema ya kwamba nitakufanya kuwa chombo kikali kipya. Ala, wewe ni chombo cha Bwana. Sasa basi, tengeneza madhabahu ile iliyovunjwa na Mungu shughuli, iliyovunjwa na kukata tamaa, iliyovunjwa na kila aina ya mambo yaliyojitokeza. Sema ni wakati ambao nataka Bwana ashuke, Bwana aonekane, Bwana atende kazi ili watu, haleluya, waweze kumgeukia Mungu. Na waambia tena, upo wakati Mungu ameuandaa unafika, na huenda sio mbali. Sina kalenda wala tarehe kukwambia kwamba tarehe fulani mtaona, ila naamini kwamba wakati umefika. Mtatamani ili kanisa mnunue manyumba yote haya, kama mtakuwa Mungu na uwezo amewabariki, mtanunua, kwa sababu kama ni vita vya kanisa hili hakuna mtu akuniambia, najijua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umefika wakati Bwana ageuze mioyo ya watu imugeukie yeye, ili wasimame kama majeshi, kama watumishi, kama watendakazi katika ufalme wa Kristo. Yohana akawa anaongelewa na malaika kwamba yeye atatangulia kwa roho ya Eliya kwa kusudi maalum, amuandalie Bwana watu walio tayari kumfuata. Haleluya. Nami Bwana amenituma Pasaka hii nije niseme neno li masikioni mwako ambalo litaleta kitu kipya, ambalo litaleta mtazamo mpya, ambalo litakujenga imani mpya, ambalo litakuinua mahali umechoka upate nguvu ya kusimama kama mtu anayejielewa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Mungu, haleluya. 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 Watu wa Mungu, ni wakati wa kutengeneza madhabahu. Muda si mrefu nataka tukaombe. Kwambia mimi sihitaji nikuchoshe. Nataka tukaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukamuombe Mungu, na hayo maombi yatazalisha kitu. Na hayo maombi hata wewe mwenyewe utaona mabadiliko kama utasimama na imani. Unajua kila kitu ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee juzi tulipokuwa tunafungua semina alizungumza habari za kipofu mmoja, alikuwa kipofu kiwete. Akasema wakamwambia ututazame sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjamaa akakodoa macho akajua masuti haya na makoti haya yawezekana yana mambo mazuri zaidi kuliko wengine wote walioweza kunisaidia. Akashangaa kuna kauli inakuja ambayo inamvunja moyo. Sisi hatuna pesa wala dhahabu. Akasema no. Kitu gani tena sasa? Wakamwambia tulicho nacho ndicho tukupacho.
Akakitazamia kitu. Amezoea kupokea fedha, dhahabu, mkate, sina vitumbua vilikuwepo na vitumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akashangaa, wanasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Bado anashangaa, maana ni jambo ambalo hajawahi kulisikia. Wakaona wamshike mkono, wamuongezee nini? Imani. Ili aliposhikwa mkono na kuinuliwa, akashangaa zinati sisi zilitoka wapi? Mungu mwenyewe anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami sasa nikwambie mchana wa leo, tunataka twende tukaombe na tutamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ninayemwamini analo jambo la kufanya kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, kwa ajili ya huduma za mahali hapa. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya, anaenda kugeuza matendo kufanya kama mioyo ilikuwa imeenda mbali na huduma inaenda kurudi. Maana nimesikitishwa, niliacha mnajipanga vizuri, nikasikia mmeenda Masumbwe mkafanya vizuri, lakini leo wanakwaya mwenzenu tena leo nitaka nije na sare. Suruali ninayo, lakini shati lake ninalo, nitaka kuvaa, nikasema ngoja kwanza nikawaone. Kumbe bora nilipofanya hivi. Niaibisha kweli, sijapenda. Sijui kuna shida gani mimi, mnajua wenyewe, lakini najua jambo moja kwamba Bwana anaenda kugeuza. Kama kuna adui alileta shida kwenye huduma hiyo, Bwana anaenda kugeuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama, nimemaliza kuhubiri. Simama sasa. Halafu kwa kuwa nilishakuonyesha staili ya pambio, tupige pambio ndani ya dakika 3.